Kesi ya mauaji inayomkabili mkazi wa Katanini Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro Beatrice Elias mwenye umri wa miaka 36 anayedaiwa kumuua mume wake Evagro Msele mwenye umri wa miaka 43 bado inaendelea kupigiwa kalenda katika mahakama ya Hakimu Mkazi Moshi hadi Julai 22 mwaka huu. Mfanyabiashara huyo maarufu mjini hapa anayedaiwa kuuawa usiku wa Mei 25 mwaka huu katika kitongoji cha Pumwani A wilayani hapa baada ya mwanamke huyo kudaiwa kumvizia mumewe akiwa nyumbani kwa mzazi mwenzake na kisha kumshambulia kwa kitu kinachozaniwa kuwa ni kisu. Kwa mara ya kwanza mshtakiwa huyo alifikishwa mahakamani hapo Juni 10 mwaka huu akikabiliwa na kesi ya mauaji ya namba 15731 ya mwaka 2024 mbele ya hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Harriet Muhenga na kusomewa mashtaka yake na mwendesha mashtaka wa serikali Heri Daudi. Kwa mara nyingine kesi hiyo imefikishwa mahakamani hapo Julai 8 mwaka huu mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Hudi Majidi, huku upande wa mwendesha mashtaka wa serikali ukiongozwa na Ramazan Kajembe. Mwendesha mashtaka huyo wa serikali Kajembe ameieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa shauri hilo bado hujakamilika na hivyo akamwomba hakimu kuipangia kesi ya tarehe nyingine kwa ajili ya kuja kutajwa. Kutokana na upelelezi wa shauri hilo kutokamilika, Hakimu Hudi aliahirisha kesi hiyo mpaka Julai 22 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amerudishwa gereza la Karanga kwa kuwa kesi yake haina dhamana. Kutoka hapa mjini Moshi, mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.